Crazy Rocket now available on PMBet.
Na sare ya 2-2 hapo, waliokolewa na mvua na taa kuzimika. Mechi kasimama karibuni sio dakika ngapi. Tukaenda kwao bila bila. Sio, umeelewa? Ni uzembe wa kichuya pamoja na Mavugo, lakini tulikuwa tunawatoa. Simba inatolewa kwa kanuni ya wale walipata sare ya 2-2 hapo. Kwa hiyo wanaijua Simba vizuri tu. Alafu tushaweka historia kubwa sana ndani ya Misri.
Ndio. Yeah, ukizingatia kwamba katika hii kombe la shirikisho imetoka taarifa kwamba mnaweza msiutumie uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na haujakidhi vigezo. Unadhani mtaweza kutoboa kwa sababu Mkapa ndo mnapaita machinjioni Lupaso. Mkipangiwa kiwanja kingine kwa mfano nyie kama Simba mtapata matokeo
Kwani Simba amefuzu kupitia uwanja gani?
kwa Mkapa?
Simba kafuzu kupitia kwa Mkapa, si tumefuzu kupitia Angola. SS Faction kwao tumemfanya nini?
Funga.
Tumemfunga kule kule goli 2. Kwa hiyo Simba anapata matokeo sehemu yoyote. Sisi sasa hivi timu tuliokuwa nayo, sisi tuna timu bora. We don't depend on pitch. Which kind of a pitch we going to play? We play in any pitch, any stadium, we going to get a good result. That is a Simba. Si umeelewa? Hatutegemei sisi uwanja, sisi sio kama wao kuchagua chagua viwanja, hatuchagui uwanja sisi. Kuna mwaka hao walikimbia Benjamin Mkapa wakawapeleka wale nani, wakawapeleka Piramidi, unakumbuka waliwapeleka CCM Kirumba. Walifanywaje kule? Simba hatuchagui uwanja, si uwanja wowote, yani sisi tunakipiga. Si umeelewa? Na hiyo swala la ule uwanja kufungiwa hayo ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Uwanja ufungiwi na uwanja ule tutacheza. Sisi tunaongea na mawaziri.
Bwana GB, yawezekana nilichelewa kidogo. Naomba usaidie kumzungumzia Kibu Dennis. Hajafunga muda mrefu lakini leo amefunga bao 2 na kuassist bao 2.
Tushaua maneno yao tayari. Maana maneno yao sasa hivi yalibakia Kibu Denis afunge, Kibu Denis afunge. Umeelewa eh? Lakini ule ni upepo ambao mchezaji yoyote duniani anafanya nini? Anapitia. Yaani mchezaji yoyote duniani anafanya nini? Anapitia. Ule upepo kapitia nani? Kapitia Sancho wakati anatoka Dortmund anakuja wapi? Manchester. Saa Sanchez wakati anatoka wapi? Arsenal anakwenda wapi? Anakwenda Manchester, upepo huo kapitia. Eden Hazard anatoka Chelsea anakwenda wapi? Real Madrid, wa upepo kapitia na ndo mpira umepotea huko huko. Joshua Mutale, nani asiyejua ubora wa Joshua Mutale? Huo upepo anaupitia mpaka sasa hivi Simba, lakini bado tunamvumilia mchezaji wetu, tunajua ni upepo unapita. Kwa hiyo Kibu Denis kama hafanyi kwenye ligi ndogo, lakini kwenye ligi kubwa anaenda kukupa kitu. Maana unapomzungumzia mchezaji mwenye magoli mengi mpaka sasa hivi kwenye kombe la shirikisho ni nani?
Kibu.
Kibu Denis. Umeelewa? Goli moja la shirikisho la Kibu Denis ni sawa sawa na magoli 10 ya ligi hapo. Yaani ufunga magoli 10 kwenye ligi. Ukienda kwenye shirikisho ni sawa sawa na goli hili. Sasa Kibu Denis kule ana goli ngapi?
Mitatu.
Sasa wewe ushangae huko afungi. Sasa leo kawatuanisha ile. Maana ndio ilikuwa maneno yao. Oh, Kibu afungi mechi sio 40 na ngapi. Wanamsema Kibu, lakini Kibu huyo huyo akiingia mechi zote wanazotufunga mpaka atoke Kibu ndio Yanga anapata matokeo. Sasa Kibu usimwangalie kwenye kufunga, angalia kazi anayoifanya Kibu. Which kind of work is going to be done by Kibu Denis. Kwa hiyo ndio tunachokiangalia sisi, Kibu anafanya nini? Lakini timu ya Simba iko kwenye mabega ya nani? Ya Kibu. On the shoulder of the Kibu Denis kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kwenye ligi huku si vitu vya kawaida. Sio lazima afunge yeye, kuna watu wanafanya shughuli wanafunga.
Bwana, na ile kumfananisha Ikangalombo na Mpanzu yaweza kuwa ni makosa au ni
Tena wanatakiwa wakome, tena wakome mara 100. Umeelewa? Huwezi ukamfananisha Mpanzu na nani?
Kwa nini?
Mpanzu na Ikangalombo.
Speedman.
Umeelewa? Yule anaitwa Speedman, yule anaitwa Volcano. Volcano at any time it can be erupted. Yeye ndio yule. Kwa hiyo Ahmed Ally kumuita Volcano yule jamaa kukosea. Si umeelewa?
Utofauti wao unaweza ukawa wapi sasa?
Tofauti yao kwenye matumizi ya miguu. Matumizi ya miguu na yani tunasema interpretation. Interpretation ya Mpanzu ni kubwa kuliko nani? Si umeelewa? Hata uwezo wa mpira ukiwa miguuni, uwezo ukamfananisha Ikangalombo na nani? Yaani tikitaka tu juzi kapiga tikitaka ile bahati mbaya ile, tena wanacheza na ndugu zao imeenda kugonga mwamba tu. Wameshangilia hiyo mpaka tumerudi mtaani bado wanashangilia. Sasa ingekuwa goli akafunga goli kama leo alilofunga Mpanzu ile au goli alilofunga na Azam. So angefanya sherehe, angechinja na mambuzi na mang'ombe kabisa, wangeweza kunywa supu zao za vibudu na mabango angeweka. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo Mpanzu asifananishwe na mchezaji yoyote.
Bana.
Umeelewa? Hata golikipa wetu Pimpin Kamara huwezi kumfananisha na Diarra hata kidogo. Si umeelewa? Huwezi ukamfananisha Pimpin Kamara na Diarra. Huwezi ukamfananisha Mpanzu na nani? Na Ikangalombo. Ni vitu viwili tofauti.